Ukraine yasema Urusi inaishikilia Belarus kama mateka wa nyuklia. Vimbunga vyasababisha vifo vya watu 26 huko Mississippi nchini Marekani. Na makamu wa rais wa Marekani kuanza hii leo ziara barani Afrika. Habari kamili. Kiev. Serikali ya Ukraine imesema leo kuwa Moscow inaishikilia Minsk kama mateka wa nyuklia baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kutuma silaha za kimkakati za nyuklia kwa washirika wake Belarus. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Baraza la Usalama la Ulinzi la Kitaifa la Ukraine, Oleksiy Danilov, kupitia ukurasa wake katika mtandao wa kijamii wa Twitter, akiongeza kuwa hatua hiyo ni ya kudhoofisha utulivu wa ndani wa nchi hiyo. Shirika la habari la TASS lilimnukuu Rais Vladimir Putin akisema kuwa Urusi ilifikia makubaliano na jirani yake Belarus ili kupeleka silaha za kimkakati za nyuklia. Hata hivyo, idara ya ulinzi ya Marekani imesema hakuna dalili zozote kwamba Urusi inajiandaa kutumia silaha za nyuklia baada ya tangazo hilo. Rolling Fork, Marekani. Watu wasiopungua 26 wamekufa kufuatia vimbunga vilivyoshuhudiwa katika jimbo la kusini mwa Marekani la Mississippi. Nyumba, magari na miundombinu kadhaa vimeharibiwa vibaya. Hali mbaya zaidi ya hewa ikiambatana na mvua kubwa na upepo mkali inatarajiwa hii leo huko Mississippi. Shirika la usimamizi wa dharura la serikali limeonya kwamba huenda kukashuhudiwa pia vimbunga. Baadhi ya vitongoji vimeathirika pakubwa, ikiwemo kile cha Rolling Fork chenye wakazi wasiozidi 2,000 ambako majengo yote yameteketea. Watu wapatao 4800 hawakuwa na umeme huko Mississippi, huku kaya 11,000 zikikosa umeme katika eneo jirani la Alabama. Rais Joe Biden amesema hali huko Mississippi ni ya kuvunja moyo na kuwapa kufanya kila liwezekanalo ili kutoa msaada kwa waathiriwa wa vimbunga hivyo. Vimbunga huripotiwa mara kwa mara nchini Marekani, hasa katika maeneo ya kati na kusini mwa nchi hiyo.